Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kutokea Tambu Motors tuko na DOTTO MAGARI, influencer bora. Tumekuja kupiga naye story juu ya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Mtandao umechafuka kweli kweli. Dotto, heshima kwako.
Salama dogo zangu, wanahabari wazima kabisa, amjambo kabisa.
Tunamshukuru Mungu. Mambo vipi? Tuko vizuri ndio.
Poleni na kazi, poleni na kazi sana wanahabari.
Asante sana.
Pole na wewe na kazi.
Asante kabisa. Leo si sikukuu ya wafanyakazi? Wote leo tuna sikukuu yetu wote.
Ndio.
Sio kama ya wasomi tu.
Sio wasomi pekee yao, wote waajiriwa bwana, wote waajiriwa sisi.
Ila pole sana pia kwa sababu mtandaoni tajiri yako ni kama anapitia heka heka sasa hivi.
Ngoja nikwambie, dunia ni watu na watu wenyewe ndio nyie, sawa? Bila maneno duniani hujasikika, bila maneno duniani hujaonekana, bila maneno duniani hujajulikana maisha yako. Maneno ndo anatambua maisha yako. Sijui mnanielewa na habari. Kwa hiyo hivi vitu si vigeni hapa duniani, watu kuwasema watu ambao wako nao kwenye maisha. Wasimuonee sana mzee wangu. Mzee na kwanza hajamsema mtu, aliongea kama vile akiwa nyumbani kwake, story tu za kimaskani, sababu mzee ni bado gentleman, lakini watu walivyoyachukulia tofauti. Kama hayo mambo jijini si mageni, wengi watu wanafanya hivyo, si mzee tu, wengi wengi, sijui mnanielewa, wengi sana, na wengine tunao humu sisi. Sema sisi watoto wa mjini tunaona gaya maisha ya kawaida duniani, tumekuja tunapita tu hapa, hakuna anaokaa, sawa. Kwa hiyo hivi vitu wengi tunao sisi tunawastiri. Sasa mimi nashangaa leo kuja kwa, alafu hivyo vitu si vya leo kwa mzee, vina miaka. Vina miaka. Sio, umeelewa? Vina miaka. Na mzee yani alisemea kama vile mimi nimseme Isa, Isa mchawi, Isa na roho mbaya, Isa anamuonga mtu fulani. Ni vitu vya kawaida tu, stories za kawaida. Sema wale wa Mbeya walivyoenda kuuza hizo habari kwa huyo dada yao mwenye kichogo. Wanaona kama yule ndio Mungu wa taifa au nani. Na nyie mnaopeleka habari kwa huyo dada, nakwambieni siku na nyie atakurudieni tu. Hii dunia malipo hapa hapa duniani. Nyie si Watanzania wenzetu, lakini hamna akili, tamaa zenu mnawazalilisha Watanzania wenzenu ili uonekane wewe mjanja. Ipo siku naye atakukuta. Hivi nakuuliza mfano mfupi tu, nyie wasomi. Hivi hizo habari labda leo zimemkuta mtu anaolisha familia yako. Sio, unanielewa wewe msomi? Familia yako analisha labda dada yako ndo kazaa naye na anakusomesheni yote. Leo anatokewa na kitu kama hicho. Wewe unaofurahia kumpelekea habari, utajisikiaje? Shemeji yako ndo kakumbwa na vitu hivyo, ambayo shemeji yako uamke asubuhi bila kumwamkia, kumgongea, kumuomba hela ya mafuta taa. Acheni ujinga nyinyi wa Tanzania, njaa sikupelekeni puta. Sawa, kama una njaa sema watu wakusaidie, njoo kwenye mifumo. Si eti umvizie mwenzio anaongea unamrekodi, unakusaidia nini? Unaniona mie? Kaka yenu unapata changamoto nyingi kila kukicha. Yaani mimi kila mtu akinipigia simu jua tayari kanirekodi. Lakini kwa sababu mimi nilikotokea na wanyoshea, natukana. Rekodi au matusi. Tutaenda wote polisi TCS, TCS nini? TCCL, sio TCSL, tutaenda wote. Wewe rekodi TCSL utaangalia nani alianza kumpigia mwenzie. Yaani mimi siwacheleweshi, uwe nani uwe ngazi, tutakutana huko huko. Kwa nini unirekodi? Kwa hiyo tabia hiyo ndio ipo sasa hivi Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam inaonekana ina njaa kwa vijana na kwa wanafunzi wa chuo na wasomi. Kwa hiyo ndio wanaenda kwa mifumo hiyo ya kutafuta hela. Unaongea na mtu kumbe unamrekodi. Tena yeye ndo anaanza kuulizia yule mtu mabaya. Bwana mtu fulani kumbe roho yake iko hivi. Sasa najua utatiririka. Sijui unanielewa, why what's wrong you know? Anajua utatiririka. Kichogo tu anatokea, habari yako bwana? Salama bwana. Kwanza ushakula, anakueleza mambo ya kula, utafikiri ndo kakukuza mpaka umefikia hapo. Mtu fulani umemwona, tabia yake sijaipenda. Anajua wewe ukishakuuliza umekula, njaa yake ile utataka kutiririka. Maneno ya ajabu. Kumbe yeye anakurekodi ili akauze habari aonekane mwema. Uonekani mwema. Yaani unaonekana sinichi mkubwa kwenye dunia. Sawa? Yaani unaonekana sinichi mkubwa na unajipunguzia upeo wa kimaisha kwa sababu unakuwa uko hatarini. Sawa? Umkute mtu mwingine umfanyie hivyo akuachi. Yuko lazi wote mkutane Muhimbili tu. Na atajua tu, simu sizipo hizi, atajua nani tu. Wasomi wapo. Kuna wengine wasomi wa ukweli. Akishika simu yako anajua nani alituma hii picha. Sawa?
Wakati nakuja huku Dotto, nimeona umeposti video kwenye Instagram yako unalia na Mange Kimambi kwamba huyu dada ndo chanzo.
Oya, mimi simkubali, mimi simkubali, niko live. Mimi ndo mwanaharakati wa kweli nilojitoa. Mimi anifanye vyovyote. Mimi mtoto wa kiume. Mwanaume kufumaniwa kawaida. Mwanamume yote lijali lazima afumaniwe. Kwa hiyo mimi kuonekana siku zote picha zangu za utupu ni kitu cha kawaida. Kwa sababu mimi natembea natongoza, mimi sitongozi, mimi natongoza. Sababu najiamini, Mzalamu ninapakei hapa. Kwa hiyo mtu yote ananielewa. Kwa hiyo kama wengi kutongoza ukija kwa maadili mengine na mifumo yako, I don't care. Lakini ujue nitajua tu. Na nikijua namalizana na wewe. Turubai kwenu, turubai kwetu. Hilo naongea live kwenye mitandao. Yaani mimi unipelekee picha zangu, wewe dada yenu wa taifa, nitajua tu. Nitakumbuka nguo yangu nilovaa, nitakumbuka siku ya tukio nilikuwepo wapi. Basi nimepata jibu. Naanza na wewe hadi familia yako. Hivyo vitendo vya kishamba. Hivi leo haiko babako mdogo hadharani.
Au awekwe mtu ambaye anakusaidia akakupa ajira kwenye familia yenu wote. Alafu leo anapelekwa mitandaoni na mtu ambaye unamjua karibu kapeleka zile habari. Hivi unajisikiaje? Ambao ukirudi nyumbani ndio unaingia nyumbani kwake, unafungua geti na gari lake unatumia. Leo kaonekana ujinga wake kwenye mitandao na sio kuonekana mtu kamvizia kamfanyia makusudi. Hivi utajisikiaje ukiwa wewe? Maana leo unafanya kwa mwenzio lakini ujue atakurudia. Unatuona sisi tulikuwa tunachukua vya watu, mwisho wake tukaishia jela, tumekoma, tumetoka. Kwa hiyo utapofanya ubaya utakurudia tu. Kwa sababu mwingine wa karibu lazima atasema. Yaani labda nikwambie unapofanya kitu usifikiri uko peke yako. Unaona hii simu ukitembea jua mko watu wawili. Hii simu itakuzalilisha, utakosea, utamtumia mtu tayari. Yaani siku zote ukiona barabarani uko wewe na simu, ujue mko binadamu wawili. Tena huyu ndo ana akili kushinda wewe, unaongoza njia. Huyu anakushikilia tu mkononi, wewe ndo unaongoza njia, lakini huyu anakuzidi maarifa. Kwa hiyo usifikiri unavyoamka uko peke yako, ile simu ni binadamu wa pili. Wewe ndo nakwambieni wasomi. Acheni ujinga. Unampelekea dada mahabari ya ajabu ya huku nchini kwenu, unapata nini? Unamdhalilisha mwenzio, unapata nini? Kwani kusema watu ndo leo? Si kila siku mnasema matajiri zenu au kwa sababu kaonekana mzee. Tena wengi sasa hivi na tunazo habari zenu. Tena unaongea hadi siri za tajiri, anaenda kwa mganga gani? Tajiri sijui afanyi nini? Mbona tunayajua tusemi sisi? Tajiri sijui yule mke wake, acheni nyinyi. Acheni kumkandamiza mzee, blali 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 nini nyie? Na nyinyi waandishi wa habari, endeleeni na maisha yenu. Endeleeni na shughuli zenu.
Doto la mwisho.
Endeleeni na shughuli zenu.
Doto la mwisho.
Niko kikazi.
Tajiri
Naenda mahakamani na shauri la kujibu mahakamani na watu na biashara zangu bwana.
una kesi?
Watu wameingia kwenye eneo langu Bagamoyo kule. Mtu kafungua mashine ya kusaga unga sio nafaka, kumbe eneo langu.
Ardhi.
Alijua mwenyewe sijui kusoma.
Doto la mwisho.
Kumbe
Na kesi kwenye ardhi, naenda Bagamoyo ardhi.
La mwisho Doto, la mwisho. Tajiri aliandika kwenye ukurasa wake kwamba kumbe nyumbani kwake alikuwa akiishi na adui namba moja bila kujua, akimtuhumu kuwa Zai ndio ambaye aliyemfunga.
Hayo mimi sijui bwana.
Ukweli uko vipi?
Mimi ya kweli yangu ya moyoni yangu nimeyatoa.
Ukweli uko vipi tajiri?
Mangi, jua Mungu atakulipia. Wanaokuogopa ni hao wadhaifu wa dunia. Sawa? Sisi hatukuogopi, tuko live. Yaani mimi niko live. Wewe toa hela, hata usihangaike. Mimi ni mwanamume lijali mzalamu. Mimi kila siku nakutana na binadamu, hao waambia wako. Waambie tu anirekodi vyovyote. Tuone wewe utapata bei ngapi, utapata nini. Sawa? Lakini wote tunaenda ardhini, tuna deni na Mwenyezi Mungu. Wewe dada mbaya sana.
Alikiba amejibu dume suruali.
Samani bwana Alikiba mdogo wangu, usinigombanishe. Na kuheshimu mwanahabari.
Si kugombanisha.
Wewe soga mic yako. Wewe na kuheshimu mwanahabari. Usinigombanishe na wadogo zangu bwana.
Asikugombanishi Doto.
Sasa yani we Mangi, siku yako ipo.
Ameandika.
Mimi naongea Doto Magari. Hao unaotuma, hao wanakuletea habari watakuja kukugeuka kama unavyogeuka. Hii dunia. Sawa, mimi time yoyote wewe nianike. Nilikuwa mwizi, si nilikuwa nani? Ongea unachojisikia. Mashikio kaa swala mshamba we.
lakini ndio ushakuja wanawake ambao ukawastukia kama wametumwa hivi kama
Wengi tu na watu nishai, huyu mwingine wapo kwenye masimu, wengi tu.
wanakujaga unaona kabisa
Wengi tu. Hivyo vikamera vyenu viko vya macho vya nini? Wewe niletee. Afu uone mimi nitajificha au nitazulika. Mangapi ushaonyesha watu wamesahau?
wewe upo tayari kwa lolote.
Yaani wewe ni sikio mauti wako, kidole chako vitatu nitakaa navyo mpaka nakufa.
Upo tayari kwa lolote lile atakalokuanika nalo.
Lolote hata sasa hivi, tunga chochote unachojisikia wewe Mange Kimambi. Wife, blood basket. Yaani uishi bila kuona habari za watu za dunia, uishi bila kuwadhalilisha watu. Hii dunia. Unavyoambiwa za mwizi 40 naye ziko zako siku 40.
Kitamkuta kitu.
Wewe fanya hivyo hivyo. Na nyinyi wa Tanzania mnaopeleka habari, wote mtakamatwa. Wote mtakamatwa. Nyinyi wa Tanzania mnaopeleka habari. Tunakaa wote umumu maskani kwenye vyakula, tunakutana kwenye migahawa. Tayari. Yaani huyo mwenzio kakusema, labda nikwambie. Huyo mwenzio kakusema. Yaani ukikaa na mwenzio unajua umekaa na, yaani siongei sana. Shamba sana we dada. Unaona sifa kuwadhalilisha watu. Hilo kundi lako lote kwa Tanzania litakamatwa tu. Wala usijali. Utagusa pasipogusika. Mtu atamuomba Mungu tu ndani, Mwenyezi Mungu, huyu kanianika maisha yangu. Mungu niko pamoja na wewe, kama wewe uliotuleta simamia hili. Utaona wewe fidodido wewe usiokuwa una afya, una sikoseli isoponeka. Ondokeni na nyua na habari. Tayari nishapeleka salamu zimefika, chukueni time. Sitaki ujamaa na mtu. Na nyenye mkizisikia zangu utupu wangu mtakuja. Nendeni. Wote ndo wale wale.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.